Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, kilicho bora zaidi tukukaribishe pia ni katika kilele cha Diabetes Half Marathon katika visiwa vya Zanzibar, tukiwa katika eneo la kwanza kabisa ambapo ungwana ambao watakwenda kushindana katika zile safu za mbio ndefu wastani wa kilomita 21. Ndiyo shughuli imeanza hapa, na hii safari itatupeleka mpaka kule katika eneo la Fumba mji mpya. Utapata kuwaona pia waungwana wakianza katika safu ya mvua, barabara ikiwa imeroa, kila mmoja akiwa na tumaini kubwa la kwenda kuibuka kidedea pia na kujizolea kitita hiki cha wastani wa milioni 5 mara baada ya kukamilisha pia zoezi hili. Tutapata kuambatana nao na tutakuwa tukiona pia mwendelezo wa mashindano haya, waungwana wakijaribu kuvuta pumzi na kukimbizana na upepo katika wastani wa kilomita 21, lakini pia tuna mashindano mengine ambayo yatakuwa ni mafupi zaidi ya hapa, wastani wa kilomita 10. Pia tuna kilomita 5 na kilomita 2. Umepata kuona pia baadhi ya wanariadha kina dada wakijaribu kupimana uwezo na kina baba, lakini katika ahwali za zawadi pia mambo yametofautishwa, kina baba na kina dada pia zawadi zitakuwa zikitofautiana pia. Tunaelekea katika mji wa Fumba na taratibu kabisa unaweza kuona katika eneo hili kiongozi huyu wa msafara huu, moja kati ya waendesha mapikipiki wazuri kabisa kutokea katika jeshi la polisi Zanzibar, akiendelea kufanya escort ama kupeleka. Na hapa tayari tumeshafika katika mji wa Fumba na unaweza kumuona huyu kinara wa ukimbiaji katika safu za mbio kilomita 21 ndio anafika kwenye ile finishing line, lakini pia hakuachwa nyuma moja kati ya wanadada hatari kweli kweli, ambaye ndio anaingia. Huyu ni mwanadada wa kwanza kabisa, ndio atakuwa nambari 1 pia kati ya wanadada ambao wamepata kufanya ukimbiaji kwa mafanikio makubwa. Nikukumbushe tu, huyu ni moja kati ya kina dada ambao amepata kuliandikia historia taifa hili akihudumu katika safu ya mbio ama ukimbizaji upepo katika mataifa mbalimbali. Amewahi kuiwakilisha Tanzania kule nchini China katika mji wa Beijing, lakini pia amewahi kuiwakilisha Tanzania kule katika taifa la Uingereza katika mji wa London. Ni moja kati ya kina dada ambao walipata kushiriki ama kuhudhuria katika michuano ama race zile za marathon. Hongera kwako dada pia.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, pia ni katika kilele hiki cha Diabetes Half Marathon katika visiwa vya Zanzibar ambayo ilianzia kule katika maeneo ya jeshi la kuzima moto Zanzibar Fire, pembeni kidogo tu ya mji wa Zanzibar, na hatimaye imekamilika, na huyu mnayemuona mbele yenu hapa ndio mshindi nambari 1. Dada, habari pia?
Nzuri.
Labda kwa faida ya watazamaji wa KTV TZ Online tungepata kwanza kukufahamu pia.
Kwa jina naitwa Zakia Mrisho.
Zakia Mrisho ni mshindi nambari 1 kati ya wanadada ambao wamepata kuthubutu, lakini baadaye wameweza hatimaye kukimbia wastani wa kilomita 21 na kutokea mshindi. Nini siri ya mafanikio yako hapo?
Siri ya mafanikio yangu kwa kujituma na kuwa serious na kazi yako ndio siri ya mafanikio.
Tumekuwa pia tukilisikia jina hili la Zakia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini katika vyombo vikubwa. Ni moja kati ya majina ambayo yalipata kutakata vizuri kule Beijing, lakini pia tulilishuhudia London pale nchini Uingereza. Kote huku umekuwa ukivuma vizuri. Nini siri ya mafanikio yako wewe kuwa umeweza kupasua mawimbi kiasi hiki? London ukafanya vizuri, Beijing pia tulikushuhudia.
Hamna zaidi ya kujituma kwenye mazoezi. Siri ya mafanikio ni kujituma kwenye mazoezi na kuipenda kazi yako.
Kwa kweli namshukuru Mungu, kiu yangu katika mashindano yaliyofanyika hapa nilikusudia kuwa mshindi wa kwanza na ndio kilichotokea. Kikubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana mazoezi yote niliyofanya ndio leo yamenionyesha niko kwenye kiwango gani.
Nafurahi kwa kuwa kushika nafasi hiyo kwa sababu mbio ni Kwanza ya kwanza.
Umeshika nafasi ya ngapi mwana? Ya kwanza katika umbali wa kilomita 10. Shida kweli kweli. Nini siri ya mafanikio haya?
Mazoezi ya bidii na pia kuzingatia program za kocha anazozitoa ndio mafanikio.
Mtazamaji, huyu ndio mgeni rasmi kwa siku ya leo, Mheshimiwa Waziri. Tutakwenda kusikia machache tu kutoka kwake, ikiwemo pia wito baada ya hili ambalo limeweza kutokea pia. Mheshimiwa, karibu sana pia.
Asante sana. Mimi niseme kwamba kwa kweli ni faraja kubwa sana kuona kwa mara ya kwanza katika historia ya Zanzibar leo hii kuandaliwa hizi marathon, half marathon diabetes kwa Zanzibar. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana kuona kwamba Wazanzibari wengi wameweza kushiriki. Lakini hata ndugu zetu upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameungana nasi katika mashindano haya. Jambo la faraja kubwa sana. Nitoe wito kwa Wazanzibari wote, tufanye tabia ya kufanya mazoezi kwa mara kwa mara. Kwa sababu kama ambavyo asilimia ambavyo umeitaja, tulikuwa tuna tabia kufanya mazoezi mara kwa mara, tutaondokana na tatizo hili. Lakini tatizo jingine ni kwamba tuna utaratibu wa kupima afya zetu mara kwa mara. Isiwe mpaka mtu aumwe ndio anakwenda hospitali.
Ni siku maalum kabisa ambayo imetujumuisha ndani ya Zanzibar Diabetic Marathon, nikiwa na Simon Charles to the place to be, the super duper presenter, promising one, ambaye mimi na uhakika kwamba in 2 years mtakuja kulizungumzia ile ambayo nizungumza. KTV Online, partner mkubwa wa Azam TV ambaye tumekuwa naye sambamba hapa visiwani Zanzibar kuhakikisha anajitokea. Wanasema muosha uoshwa na mimi ni kuoshe. Nini umekiona ndani ya kuosha?
Kwa mara nyingine tena. Mambo yamekuwa mazuri kweli kweli, lakini pia nipongeze aina ya ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwenu wenzetu kutokea Dar es Salaam katua hapa. Tumepata ushirikiano wa kutosha pia tangu jana, leo, tangu asubuhi, na hatimaye pia tumeweza kulifikisha gurudumu hili mahali pake. Pia sijajua kutoka kwenu pia kama wageni wetu, maana kuna msemo usema mgeni njoo mwenyeji apone. Asante kwa kutuponesha, lakini je, nyinyi hamjaumia?
Hamna nilichokiumia. Nimshukuru sana Karama kwa ushirikiano ambao kutoa na timu nzima ya KTV Online TZ ambayo nimekiona hapa. Kikubwa ambacho nyinyi mmetupa ni kuweza kufahamu kwa sababu sehemu yote unaokwenda lazima ujue tamaduni na asili ya kile sehemu iliyopo. Lakini kwangu mimi Patrick Nyembela na niaba ya timu ya Azam TV ambayo ilikuwepo hapa, K Online imeweza kutupa kile ambacho tumekuwa tukitafuta siku zote, na hii kwa wale ambao mko Zanzibar, K Online TV ndio sehemu muhimu kwako wewe kuweza kupeleka taarifa ukiwa nao exclusive na inafika Azam TV mara moja. Kwa nini usiwe wa kwanza kupeleka habari yako ukiwa visiwani Zanzibar ndani ya K Online TV? Stay tuned, stay online. This is K Online TV. Patrick Nyembela with Simon Charles.
Safi kabisa. Tukushukuru pia mdau mwenzetu kutokea pale Azam TV. Naitwa Simon Charles Kisinza, huyu ni Patrick Nyembela, moja kati ya watangazaji hatari zaidi pia katika tasnia ya habari tulionayo.
Patrick Raymond Nyembela.
Usisahau kusubscribe page yetu ni KTV TZ Online. Hii ni fahari yetu.